Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Niwakaribishe tena katika kipengele kingine. Tunaendelea kusonga mbele zaidi, kipengele cha tano hichi. Basi Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mkuu. Basi nikukaribishe sana katika kipengele cha siku ya leo, siku ya tano ya semina yetu. Mungu ni mwaminifu kabisa. Tuliona kwa habari ya kipengele cha jana ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini yeye peke yake. Lakini leo tena tutaangalia kwa habari ya kipengele kingine ambacho Mungu amekiachilia kwa namna ya kutupeleka kumjua mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya! Mwokovu wa kweli ni nani? Kwa hiyo twende tukamtambue mwokovu wa kweli ni nani, na hii unaweza kumtambua mwokovu wa kweli. Haleluya! Mwokovu wa kweli ni nani? Kwa hiyo twende taratibu kabisa, ninaamini utakwenda kumfahamu na utaendelea kumfahamu zaidi kwa kadri ambavyo utaendelea kupata neema ya kufuatilia semina hii. Ninaamini wewe ambaye ulianza kufuatilia anzia ile siku ya kwanza mpaka siku ya jana, ninaamini kabisa umepata kitu kizuri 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 zaidi kwa namna ya wewe kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya, haleluya! Kwa namna ya kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mkuu. Nikukaribishe sana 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 na nikukaribishe zaidi ili tuweze kusonga mbele. Naam, kipengele cha siku ya leo ni kizuri pia, ninaamini pia utajifunza jambo kubwa kupitia kipengele hiki, lakini kabla ya hapo nitamshukuru Mungu kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea. Nitamshukuru Mungu kwa ufupi, tuungane tu kwa pamoja tuweze kumshukuru Mungu, na baada ya hapo tutaendelea na kipengele cha leo ambacho Mungu amekiachilia kwa uweza wa Roho Mtakatifu ili tuweze kusonga mbele zaidi. Baba, asante na kushukuru kwa neema yako na kwa uwepo wako. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu, asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia juu yake. Ni wakati mwingine na siku nyingine Bwana iliyo njema kabisa umetuwezesha kwa neema yako na kwa uweza wako. Ninalimidi jina lako na kukushukuru Bwana. Asante Bwana kwa kutuwezesha kuendelea, e Bwana, kuifuatilia semina hii. Ni kwa neema zako tu Bwana na kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Umeendelea kuachilia uwezo Bwana na usikivu mzuri na ufuatiliaji mzuri ndani ya mtu huyu. Amekuwa e Bwana ni mtu wa kuifuatilia semina hii kwa ukaribu zaidi na kwa kina zaidi ili apate kuelewa Bwana yale ambayo umeyakusudia juu yake. Ninakushukuru Bwana kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa uwepo wako, asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya semina hii ambaye Bwana uliachilia kibali ya kwamba tujengwe na tupate kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Asante maana wewe ni mwaminifu. Naungana na mtu kukushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili katika jina la Yesu Kristo, nami nikiomba na kuamini katika uweza wa neno lako na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, amen. Haleluya, haleluya. Nikukaribishe sana mpendwa, karibu karibu sana, tusonge mbele. Kipengele cha leo kinasema ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Huyo ndiye mwokovu wa kweli, anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndugu mpendwa, mwokovu wa kweli hayupo zaidi ya yule anayemwabudu Mungu kwa roho na kweli, au katika roho na kweli ndani yake. Na ndio maana ukisoma maandiko yanasema kabisa ya kwamba waabuduo halisi wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Hicho ndicho ambacho kinatafutwa. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kumaanisha ndani yake. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Achana na watu au na mtu ambaye anamwabudu Mungu huku yuko mguu nje mguu ndani. Si wale ambao wanamwabudu Mungu katika kweli yote na katika roho na kweli. Maana yake ni kwamba si wale walio katika Mungu kwa kumaanisha, ndicho kinachozungumzwa. Aha, hao ndio ni watu ambao hatuwezi tukawaita ni wokovu wa kweli, lakini wale ambao wako katika Mungu kwa kumaanisha na kwa kujikabidhi kwake, kwa kujiachilia kwake, hao ndio tutawaita waokovu wa kweli, kwa sababu wale watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, hao ndio watu ambao ni watu ambao tayari walikwisha kuepukana na mabaya, ni watu ambao hawakai pamoja katika vibaraza, hawakai pamoja katika namna ya vibaraza vya mambo yasiyofaa, hawakai katika vitu ambavyo havina utukufu mbele za Bwana, yani hawajumuiki navyo. Hao ndio watu ambao tunawaita ya kwamba waabudu katika roho na kweli, aha, katika kumwabudu Mungu. Kwa hivyo majina yao au jina la mtu huyu tutamwita ni mwokovu wa kweli, tutamwita ni mwokovu wa kweli. Kwa hivyo ndugu mpendwa, lazima ulitambue hili ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu Mungu awatafuta watu kama hao, kama hao wamwabuduo halisi katika roho na kweli, wanaomwabudu kutoka ndani, wanaoenenda kutoka ndani kwa kumaanisha mbele za Bwana, kwa kutenda kwa kumaanisha mbele za Bwana. Achana na watu ambao wanaenenda si kwa kumaanisha kwa Bwana, bali wanakuwa na mambo mengi, yani yupo kwa Mungu kama kivuli, kama mtu feki, siye mtu yule original ambaye ndiye anatakiwa kuwa ndani ya Bwana. Ni mtu feki, sio mtu original. Haleluya, sio mtu ambaye ni original mbele za Bwana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaenenda wameokoka, ndio wao wanasema wameokoka, wako ndani ya Yesu, lakini si waabudu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anawatafuta wale waabuduo halisi, wanamwabudu yeye katika roho na kweli. Hao ndio tutawaita waokovu wa kweli. Haleluya! Huyo ndiye mwokovu wa kweli, kwa sababu mtu anayekaa ndani ya Mungu au anayeishi katika Mungu, huyo anapaswa kuwa ni mtu ambaye yuko katika roho na kweli, mtu ambaye ni mwokovu wa kweli. Tutakayemwita ni mtu ambaye ni mwokovu wa kweli, kwa sababu nje na hapo hayupo mwokovu wa kweli, wala hawezi akawa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, tazama kwa makini na usikilize kwa makini ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ikiwa ni wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama wakati huu, unamwabudu Mungu au uko katika Bwana, uko katika Kristo, lakini hauenendi katika roho na kweli. Kutenda kwako si katika roho na kweli, kuimba kwako si katika roho na kweli, kuabudu kwako, kusifu kwako, wewe si mwokovu wa kweli, kwa sababu hauenendi katika roho na kweli. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisema ya kwamba anayeweza kuyatafsiri mambo ya rohoni na sharti akawe wa rohoni, lakini mtu wa mwilini hawezi akayatafsiri mambo ya rohoni, isipokuwa atayafanya ya rohoni kuwa ni kinyume, kwamba hayafai, si mambo ambayo yanatakiwa, kwa sababu mapokeo yake ni mapokeo ya jinsi ya mwili. Kwa hiyo Mungu anawatafuta watu wa rohoni ambao watayatambua mambo yake ya rohoni, watayatambua yale yaliyo ya rohoni yanayotoka kwake. Hao ndio anaowataka, kwa sababu Mungu ni roho. Kumbuka hilo, Mungu ni roho. Ili uweze kuelewana naye, sharti uwe katika roho, uwe katika roho na kweli. Sio tu uwe katika roho alafu sio katika kweli pia. Uwe katika roho na kweli, ndipo ya Mungu yapate kuwa kwako. Kuna watu wengi waombaji, kuna watu wengi sana ambao wanaomba, kuna watu wengi waombaji, lakini wanashindwa kuweza kupata mambo ya Mungu. Yamkini wanapata mambo ya kishetani au wanapata mambo ya kufikiri kwa mawazo yao ya kudhania dhania, pasi kujua ya kwamba kumbe wanakuwa vile kwa sababu ya kutokuwa katika roho na kweli. Haleluya! Kwa wale watu ambao wanatamani kuwa waonaji, waonaji katika roho, waonaji katika namna ya roho, wanapaswa kwanza, jambo la kwanza, uwe ni mtu wa katika roho na kweli. Haleluya! Hapo ndipo ambako macho yako ya kiroho yatafunguka. Unataka uone rohoni na ingali uko mwilini, unataka uone ya rohoni na ingali wewe ni mwili, ni kitu ambacho hakiwezekani. Jambo la kwanza, unapaswa uwe katika roho na kweli, ndipo yale ya roho yaliyo ya kweli pia yadhihirike, na macho yako ya rohoni yatafunguka, kwa sababu tayari umekuwa katika roho na kweli, umekuwa katika roho na kweli. Kwa hiyo macho yako ya kiroho yatafunguka tayari, kwa sababu umekwisha kuingia katika roho na kweli. Hivyo macho yako ya kiroho, kila mtu ana macho ya rohoni. Unapoona haoni ni kwamba hajawa katika roho na kweli. Haleluya, hajawa katika roho na kweli. Ndio maana unaona ya kwamba mtu huyu bado haoni katika roho maana. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo Mungu anatutaka tuwe ni watu wa rohoni, ni watu wa katika roho na kweli. Kwa namna nyingine naweza nikasema ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu ambaye ni wa rohoni, ni mtu ambaye ni wa katika roho na kweli. Yawezekana akawa wa rohoni lakini asiwe katika roho na kweli. Haleluya. Kuna watu wawili, kuna mtu wa rohoni na kuna mtu wa katika roho na kweli. Sasa mtu wa rohoni kiwango chake ni kidogo, lakini mtu wa katika roho na kweli kiwango chake ni kiwango sahihi, ni kiwango kikubwa. Sasa hebu tazama, anasema ya kwamba hata mnaponiabudu. Kumwabudu Mungu hamaanishi kuimba, hamaanishi kuabudu kwa kuimba haleluya Bwana. No, anachomaanisha katika mwenendo wako kwake, katika namna ya kuzishika njia zake, nenda katika roho na kweli, nenda kwa kumaanisha, nenda kwa kuzama in deeply, ndani kabisa, nenda kwa kuzama ndani kabisa. Wewe ndio utaitwa ya kwamba ni mwokovu wa kweli.
Haleluya. Utaitwa ni mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa ni mwokovu wa kweli, lakini nje na hapo hauwezi kama ukawa ni mwokovu wa kweli. Kwa namna nyingine naweza nikasema ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu ambaye ni wa rohoni, ni mtu ambaye ni wa katika roho na kweli. Yawezekana akawa wa rohoni lakini asiwe katika roho na kweli. Haleluya. Kuna watu wawili, kuna mtu wa rohoni na kuna mtu wa katika roho na kweli. Sasa hebu tazama, anasema ya kwamba hata mnaponiabudu. Kumwabudu Mungu hamaanishi kuimba, hamaanishi kuabudu kwa kuimba haleluya Bwana. No, anachomaanisha katika mwenendo wako kwake, katika namna ya kuzishika njia zake, nenda katika roho na kweli, nenda kwa kumaanisha, nenda kwa kuzama in deeply, ndani kabisa, nenda kwa kuzama ndani kabisa. Wewe ndio utaitwa ya kwamba ni mwokovu wa kweli. Haleluya. Utaitwa ni mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa ni mwokovu wa kweli, lakini nje na hapo hauwezi kama ukawa ni mwokovu wa kweli. Ndio maana kuna watu wa aina mbili, kuna mtu wa rohoni na kuna mtu wa katika roho na kweli. Lazima utambue kabisa kwamba kuna watu wawili wamegawanyikana. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule ambaye anaenenda au ni mtu anendaye katika roho na kweli. Mwokovu wa kweli ni yule anayenenda katika roho na kweli, sio tu ni mtu wa rohoni, hapana, ni mtu anayenenda katika roho na kweli. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hivyo lazima ifike wakati uweze kutambua, ndugu mpendo, ya kwamba kuna namna Mungu anatuhitaji sisi tuwe, ili aweze kutuita hawa watu ni waokovu wa kweli, ili aweze kukuita wewe ya kwamba ni mwokovu wa kweli. Lazima ulitambue hilo, ndugu mpendo, kwa sababu itafika wakati utashindwa kuweza kuelewa ya kwamba wewe ni nani, ni mtu wa rohoni au ni mtu wa katika roho na kweli. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anaenenda katika roho na kweli. Maana kuna watu wanasema wanaenenda rohoni lakini si katika roho na kweli. Wanasema ni rohoni lakini bado vitu wanavyovitoa sio ni vitu ambavyo vinaleta kujenga au vinaleta namna ya utukufu wa Mungu, isipokuwa ni vitu ambavyo viko nje na kinyume kabisa na utaratibu wa Bwana. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule anayeenenda, ni yule anayemwabudu Bwana katika roho na kweli, anayetembea na kutenda kwake katika roho na kweli. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hivyo ndugu mpendo, mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye si tu ni wa rohoni, bali ni yule mtu ambaye anaenenda au anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu ni kule kumcha, kuenenda sawa sawa na yeye, yani jumla ya yote, huko ndiko kumwabudu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo huyo ndiye mwokovu wa kweli, huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo na uweze kuliweka katika namna ya ufahamu wako ya kwamba aha, kumbe mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anamwabudu Mungu, anaenenda ndani ya Mungu katika roho na kweli, sio tu anaenenda rohoni. Maana unajua hata mashetani yanaenenda rohoni, na ndio maana vita vyetu si juu ya jinsi ya yani jinsi ya kawaida, si katika jinsi ya mwili na jinsi ya kawaida. Hata yenyewe yako rohoni. Mashetani yako rohoni, usifikiri yako nje. Ndio maana yanakupigia kule. Mashetani pia yako rohoni. Sasa tofauti yetu sisi tuna roho na kweli, yenyewe yana rohoni peke yake, hayana kweli, ni maongo. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti. Usije ukafikiri li shetani liko mwilini, ndugu yangu. Oho, liko rohoni kabisa. Yaani shetani liko rohoni. Ndio maana hata maandiko ukisoma, tusome kile kitabu cha Waefeso. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Usije ukafikiri shetani yuko mwilini. Usije ukafikiri shetani yuko mwilini. Ngoja nikuonyeshe jambo hapo. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6. Fungua tu hapo kuanzia mstari wa 10. Nikuonyeshe li shetani linapigana wapi. Li shetani liko wapi? Nikuonyeshe. Haleluya. Nikuonyeshe yuko wapi. Usipokaa makini anakubeba haraka mno. Tena unabebwa hivyo hivyo. Kama ni wa kiume umevaa suruali unabebwa hivyo hivyo. Wa kike na sketa yako unabebwa hivyo hivyo, unaondoka naye. Lijamaa liko rohoni. We uko wapi? Haleluya. We uko wapi? Kwa hiyo tofauti yetu na shetani, yeye ndiyo yuko rohoni, lakini sisi tuko katika roho na kweli. Haleluya. Tuko katika roho na kweli. Maandiko anasema ukisoma kitabu hicho cha Waefeso ile sura ya 6 na mstari ule wa 10 mpaka wa 18, maandiko anasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari. Nataka nikuonyeshe li shetani linatembelea wapi. Linatembelea wapi? Wewe unayesema wa rohoni. Sasa nataka nikuonyeshe kuna mtu wa rohoni na kuna mtu wa katika roho na kweli. Haleluya. Sasa mwokovu wa kweli sio wa rohoni, rafiki yangu, maana hata shetani ni wa rohoni. Mwokovu wa kweli ni wa katika roho na kweli. Haleluya. Ni wa katika roho na kweli.
Hatimaye mzidi kuwa hodari, mstari wa 10, katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa kama vita hii ni katika ulimwengu wa roho, li shetani ni la wapi? Ni la rohoni. Haleluya. Sasa na wewe ni wa wapi? Ni wa rohoni. Baba yako ni nani? Ni wa rohoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba yako ni wa rohoni. Sasa ili tuwe tofauti, maana yake ni kwamba yatupasa sisi kuwa katika roho na kweli. Sisi ni wa roho na kweli, sio tu wa rohoni, ni wa roho na kweli, ili tuweze kutofautishwa na shetani, ibilisi muovu, joka wa zamani. Haleluya. Ili tuweze kutofautishwa na yeye. Tuendelee kusoma mstari ule wa 13. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Unaona sasa, hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Anasema hali mmejifunga kweli viunoni. Kumbe tofauti ya sisi katika namna ya rohoni ni kuwa na kweli tumejifunga nayo, alafu tutakapokuwa wa rohoni katika kweli tutamshinda ibilisi, tutatofautishwa na ibilisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutatofautishwa na ibilisi. Haleluya, tutatofautishwa na ibilisi. Angalia ule mstari wa 15 anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Mstari ule wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Mstari wa 15, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Ila kumbuka, nasema muwe mmejifunga kweli, mmefungiwa kweli. Huo mstari ukisoma huo mstari wa 14 anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Haleluya. Nilikuwa nataka kukuonyesha ya kwamba shetani si shetani wa mwilini, ni shetani wa rohoni. Lazima leo nikutofautishe au niweze kukupa namna ya kutofautiana na shetani. Shetani ni wa rohoni, vita vyake ni vita vya katika ulimwengu wa kiroho. Kumbe ni roho sasa, li shetani ni liroho na lila rohoni, kama ambavyo nasema wewe ni wa rohoni. Ndiyo, wewe ni wa rohoni. Je, unapigana na shetani ukiwa wewe ni wa rohoni au wewe ni wa katika roho na kweli? Je, unapigana na shetani ukiwa wapi? Rohoni kama alivyo rohoni au katika roho na kweli, ili utofautiane naye, wewe uwe zaidi ya yeye. Haleluya, uwe zaidi ya yeye. Sikiliza nikwambie mpendwa, maandiko yanazungumza wazi, yanasema kabisa ya kwamba mjapo mwabudu Mungu, mwabuduni Mungu katika roho na kweli. Sio tu mwabuduni Mungu katika roho au rohoni, kirohoni rohoni, hapana. Mwabuduni Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima tutambue ya kwamba kumbe ili tuwe tofauti na lishetani la rohoni, tuwe tofauti na lishetani la rohoni, lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli, au lazima sisi tuwe wa katika roho na kweli, tutofautishwe na shetani wa rohoni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tutofautishwe na shetani wa rohoni. Kwa hivyo lazima utambue mpendo ya kwamba kuna jinsi ambavyo mwokovu wa kweli anapaswa kuwa. Kuna namna ambavyo mwokovu wa kweli anatakiwa kuwa. Tusome kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari wa 23 hadi wa 24. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari wa 23 hadi wa 24. Ni kuonyesha ya kwamba mwokovu wa kweli ni yupi, na Mungu anawatafuta watu wa jinsi hiyo, anawatafuta watu wa namna hiyo. Hao ndio walio waokovu wa kweli, kwa sababu hakuna mwokovu wa kweli nje na yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Hilo lazima ulitambue mpendwa, na uweze kulielewa, maana litakusaidia sana, litakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe, litakusaidia sana. Haleluya. Tusome maandiko hayo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari wa 23 hadi mstari ule wa 24. Maandiko anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, nayo sasa ipo, anasema ambayo waabuduo halisi Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Manake anawatafuta waokovu halisi, waokovu wa kweli kama hao. Kumbe tunaweza tukawa wengi makanisani au tumejaa katika kanisa, lakini kati yao Mungu anawatafuta kama hao, kama hao, anawatafuta kama hao wamwabudu. Manake anasema wale wanaomwabudu katika roho na kweli, hao ndio wanaowatafuta kama hao. Hebu kila mmoja anayenisikiza na kunitazama aseme kama hao, kama hao. Haleluya, ili waweze kumwabudu Bwana. Hebu tazama jambo hili la ajabu. Anasema ya kwamba lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao, awatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya. Hebu tazama ule mstari wa 24. Maandiko anasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni nani? Ni roho, ndio asili yake. Hii ndio asili ya Mungu. Maana ziko asili za Mungu, ziko asili za Mungu. Kuna asili ya Mungu, asili yake ni roho, asili yake ni neno, asili yake ni moto. Haleluya. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukisoma maandiko na kuelekeza asili yake ni utakatifu. Ukisoma maandiko na kuambia kwamba Mungu ni roho, lakini kuna sehemu nyingine anasema maana Mungu wetu ni moto. Haleluya. Mungu wetu ni moto, ukisoma ile Waebrania 12 mstari wa 29. Kwa hiyo kuna asili za Mungu. Mungu ni neno, ya kwamba hiyo ni asili yake. Asili ya Mungu ni neno. Kwa hiyo na sisi tuko wapi? Na ndio maana ili tuwe katika sura na mfano wake alipasa atuumbe katika asili ya neno, ya roho, ya moto. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7 anasema awafanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Haleluya. Kumbe kuna namna tumechukua asili ya Mungu. Maanake ni kwamba anasema ninyi mliumbwa kwa neno la Mungu. Haleluya. Anasema ya kwamba aha, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kumbe neno Mungu asili yake ni neno. Mungu asili yake ni roho. Mungu asili yake ni utakatifu. Anasema ya kwamba kama alivyo mtakatifu nanyi iweni watakatifu. Kumbe utakatifu ni asili yake. Kule kuwa roho ni asili yake, kuwa neno ni asili yake, moto ni asili yake. Kuna asili kadha wa kadha ambazo ni asili za Mungu. Haleluya. Zikiwa ndani yetu ndipo tunaikamilisha kuibeba sura ya nani? Ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo sura ya Mungu inaonekana ndani yetu kwa kupitia asili zake kuweko ndani yetu. Ukilikosa neno umeikosa asili ya Mungu. Ukishindwa kuwa katika roho umekosa asili ya Mungu. Ukishindwa kuwa katika nafasi ya neno umekosa. Ukishindwa kuwa katika mwale wa moto umekosa asili ya Mungu. Ukishindwa kuwa na utakatifu umekosa asili ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwokovu wa kweli anapaswa kuwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anapaswa kuwa namna hiyo. Kwa hiyo aha, maandiko anasema huo mstari wa 24, Mungu ni roho, hiyo ni asili yake. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini kumbuka, Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya, kama hao wamwabudu. Lakini pia tuangalie kile kitabu cha Marko ile sura ya 7. Marko sura ya 7 na mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Marko ile sura ya 7 na mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7. Nataka nikuonyeshe jambo hapo kwa habari ya Mafarisayo na waandishi. Kuna jambo ambalo kidogo nikisoma hapo huwa nafurahi kwa sababu kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anatufundisha sisi. Haleluya. Lilikuwa ni jambo gani? Lazima nikuonyeshe pia jambo hili lilikuwa ni jambo gani. Kwa hiyo maandiko anasema Marko sura ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 7. Ule mstari wa 5, haleluya. Ule mstari wa 5 maandiko anasema ya kwamba basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza nani? Yesu, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Haleluya, hula chakula kwa mikono najisi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Mstari ule wa 6, Maandiko anasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Maana yake ni kwamba anachomaanisha hawako katika roho na kweli. Haleluya! Hawako katika kuniheshimu kutoka ndani yao. Anasema kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari ule wa 7 anasema ya kwamba nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haleluya! Hapa sasa ndo tunawapata watu ambao wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafundisha mafundisho ya wanadamu, maana yake ni maagizo ya fikra zao wenyewe. Lakini pia tukisoma kwa habari ya Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 2 mpaka wa 3 tutapata kuona jambo zuri sana. Nitasoma tu andiko la mwisho hapo then niweze kumaliza. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tumeona kwa habari ya hiyo Marko sura ya 7 na mstari wa 5 mpaka wa 7 ya kwamba kwa habari ya Mafarisayo na waandishi kuna jambo walimuuliza Yesu, lakini pia akapata kuwajibu baada ya wao pia kuweza kumuuliza Yesu swali ya kwamba bali hula chakula kwa mikono najisi, lakini Yesu akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Manake hawapo katika roho na kweli. Anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haleluya! Sio mafundisho ya katika roho na kweli. Na ndio maana hapa nataka nikutofautishie. Kuna wale wanaofundisha maagizo, kuna wale wanaofundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, lakini kuna wale ambao wanafundisha mafundisho yaliyo katika roho na kweli, yani mafundisho ya katika roho na kweli ambayo ni ya Mungu mwenyewe, chakula kisichogoshiwa. Haleluya! Chakula kile ambacho hakijachakachuliwa ndani yake, kimetoka, yani chakula kibichi kimetoka mezani pa Bwana, kimetoka malangoni pa Bwana, kimetoka katika roho wa Bwana na kikashuka kwa watu, na kikashuka kwa wanadamu, kikashuka kwa watu. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba hicho ni chakula ambacho ni chakula kilichotoka mahala ambapo kwa katika roho na kweli. Kwa hiyo hicho chakula kimetoka huko, kimetoka mahala ambapo ni mahala pa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Wafilipi ambacho nimekutajia hapo ya kwamba ni sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3, maandiko yanasema ya kwamba jihadharini na mbwa, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, wajikatao. Haleluya. Anasema maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili, wala hatutumainii mwili. Haleluya. Hatutumainii mwili. Nitarudia tena huo mstari wa 3. Hapa maandiko yanatuambia wazi ya kwamba maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Yesu Kristo, na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Haleluya. Hatutumainii mwili. Ndugu mpendwa, lazima upate kujua ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli, anayenenda kwa Mungu katika roho na kweli, anafanya chochote kwa Mungu katika roho na kweli. Ndio maana ukisoma Biblia inasema ya kwamba mambo ya rohoni utafsiriwa katika roho, utafsiriwa katika roho au utafsiriwa kwa maneno ya rohoni. Lakini ukienenda kwa namna ya mwili hauwezi ukayatafsiri mambo ya rohoni. Hilo litambue kabisa, huwezi ukayatafsiri mambo ya rohoni. Kwa hivyo ndugu mpendwa, lazima ulitambue ya kwamba jambo hili ya kwamba lazima ulitambue jambo hili ya kwamba ya kupasa kuwa mtu wa kuenenda katika roho na kweli, sio tu wa rohoni. Aha, ni mtu wa kuenenda katika roho na kweli, ni mtu wa kuabudu katika roho na kweli, ni mtu wa kusifu, wa kufundisha mafundisho yaliyo ya roho na kweli. Haleluya! Mafundisho yaliyo ya roho na kweli, lazima uweze kulitambua hilo. Lazima uwe ni mtu wa kuyafundisha mafundisho yaliyo ya roho na kweli. Narudia tena, lazima uwe ni mtu wa kuyafundisha mafundisho yaliyo ya roho na kweli. Hayo ndiyo yanayowaweka watu huru. Haleluya! Sio kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, sio kuyatoa kabisa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haleluya! Kwa hiyo lazima ulitambue hilo ya kwamba kuna saa ambayo ili mtu awe mwokovu wa kweli anapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, anapaswa kufundisha mafundisho yaliyo katika roho na kweli, anapaswa kunena katika roho na kweli, anapaswa kutazama katika roho na kweli. Haleluya! Awe katika roho na kweli. Huyo ndiye mtu ambaye tunamhitaji, huyo ndiye mtu ambaye tunamtafuta, na Mungu anasema awatafuta watu kama hao ili wamwabudu, ili wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka nikwambie ni kwamba badilika, kaa katika namna ya kuwa katika roho na kweli.
Usiwe tu ni mtu akusema mimi ni wa rohoni. No, geuka uwe ni mtu wa katika roho na kweli, maana hata mapepo yako rohoni, ndugu yangu, mapepo yako rohoni. Uwe ni mtu wa katika roho na kweli, hapo ndipo utakapofanikiwa na hapo ndipo utakapoisikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Wamwabuduo pia wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na jina lake libarikiwe. Nami niseme ya kwamba nitakwenda kuishia hapo na Mungu akuinue sana. Kwa hiyo Mungu akubariki na jina lake libarikiwe sana. Kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia semina hii, Mungu akubariki sana. Endelea kuifuatilia semina hii na jina la Bwana libarikiwe. Nilitukuze jina lake, nawe endelea kuliadhimisha jina lake, na Mungu aendelee kutukuzwa zaidi ndani ya moyo wako. Jina lake libarikiwe. Tukutane tena katika kipengele cha siku ya kesho. Jina la Bwana libarikiwe na nikuage kwa namna hiyo. Amen.